Asalamu alaikum ndugu zangu, habari za saizi mabibi na mabwana. Kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo. Ni mimi mama ambaye tunaendelea kupeana nguvu ya viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Tukizungumzia viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana, tunazungumzia majini, malaika pamoja na mizimu. Wapenzi watazamaji, tukisema ni viumbe visivyoonekana, na maanisha kwamba kuna viumbe ambapo sisi binadamu Mwenyezi Mungu hajatupa nguvu ya kuviona vile viumbe, ila vile viumbe vyenyewe vinaweza kutuona, na ndiyo maana viumbe vile vinaweza kutuzuru, vinaweza kututumia sisi vile ambavyo vyenyewe vinataka. Lakini viumbe hivyo hivyo pia kama vitakupenda au viumbe hivyo hivyo kama vitahitaji ushirikiano na wewe, basi moja kwa moja viumbe hivyo unaweza kuviona na ukaweza kushirikiana navyo, kwa sababu vyenyewe ndio vimehitaji uweze kuviona na uweze kushirikiana nao. Au vile vile Mwenyezi Mungu pia anaweza akakupa kalama ya kuweza kuviona vile viumbe, maana hiyo tunazungumza ni kalama, sio kila mmoja anaweza kuwa na karama hiyo. Kwa hiyo mpenzi wa mtazamaji, na tunaendelea kupeana elimu ya nguvu ya asili, na ndio maana tunasema kushirikiana na viumbe vinavyoonekana na viumbe visivyoonekana. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo ningependa niwape elimu. Kuna kiumbe huyu, kiumbe huyu anaitwa ni kiumbe wa kike, ina maana ni mwanajini huyu, ni mwanajini wa kike. Majini hawa pia wana majina tofauti tofauti kama tulivyo sisi binadamu. Kuna mwingine anaweza akaitwa Malkia Sharifaa, mwingine anaweza akaitwa Subia Maimuna, mwingine anaweza akajiita Bimaliam, mwingine anaweza akajiita Binasla. Kwa hiyo viumbe hawa pia ni majini, wana majina kama tulionayo sisi binadamu na majina tofauti tofauti, lakini wenyewe wanatoka katika utawala tofauti tofauti. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, siku ya leo ningependa kuzungumza leo kuna jini. Jini huyu ni jini mzuri sana, ni jini Marikia, ni jini mrembo mashallah. Mwenyezi Mungu kampa baraka ya kuwa na sura nzuri kuliko majini wengine. Kwa hiyo jini huyu mpenzi mtazamaji, unapoweza kukutana naye, kwanza ni mwanajini msafi sana, ni mwanajini pia anafanya ibada, ni mwanajini ambaye anamuogopa Mwenyezi Mungu. Lakini asili ya mwanajini huyu, kama ni mwanamke, ukibahatika kukutana na mwanajini huyu mwanamke, basi utambue mwanajini huyu atakupenda sana, na ni mwanajini msafi sana, ni mwanajini ambaye ananukia, anapenda kuwa na manukato mazuri sana, ambaye sisi binadamu manukato hayo hatuwezi kuyapata kwa sababu ni manukato kwa ajili ya jini huyo tu, au ni manukato kwa ajili ya falume ya aina ya jini huyo. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kuna mwingine unaweza, kuna binadamu sana sana wanaweza akawa ni binadamu wa kiume ndo wanaweza kukutana na mwanajini huyu. Kwa hiyo ili uweze kukutana na mwanajini huyu, kwanza lazima na wewe uwe msafi, pia na wewe uwe pia una swali. Kwa hiyo kama ni mtu ambaye ana swali, ni mtu ambaye msafi, basi ni lazima mwanajini huyu anapokutana naye ataweza kumpenda. Kwa hiyo kitu cha kwanza unapokutana na mwanajini huyu, anapokupenda, anapokuhitaji, anaweza kukupenda kuwa rafiki yake, lakini pia na yeye kwa sababu ameumbwa anaweza kutamani, anaweza akakutamani au akakupenda kuanzisha maisha na wewe au kuanzisha mahusiano na wewe. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, jini huyu anapokutana na wewe kisha na wewe ukawa msafi, ukiwa mchafu jini huyu hawezi kukusogelea kwa sababu asili yake yeye ni smart sana, ni msafi sana, ni kiumbe anayenukia sana. Kwa hiyo anahitaji kuwa na mtu pia msafi, smart na anayenukia sana. Kwa hiyo unapokuwa smart, unapokuwa na mwanajini huyu, basi utambue jini huyu anaweza kukupa mali, anaweza kukupa utajiri, kwa sababu mwanajini huyu ndani ya kuwa ni msafi, ndani ya kuwa anamcha sana Mwenyezi Mungu, lakini utambue jini huyu anatoka katika falme ambaye ni nzuri, ni falme ambayo ina utajiri mkubwa sana. Kwa hiyo anapokuwa amekupenda mwanajini huyu, utambue moja kwa moja atakupa zawadi. Hamadi unakutana naye atakupa zawadi. Asili ya jini huyu, zawadi ya kwanza anakupa, atakupa ua jekundu. Mpenzi mtazamaji, sasa ua hili jekundu aidha utapewa kwenye ndoto, mara Hamadi anaweza kukutana na wewe, anaweza kukutana na wewe kwenye mazingira ya tofauti kabisa, barabarani mnatembea, akawa amekupenda, lakini akakufuatilia kinafsi.
Unapolala usiku, basi mwanajini huyo akaja akakupa jini ua jekundu au akakupa ua asili ya dhahabu, ina maana linakuwa na rangi ya njano, lakini asili ya ua hilo linakuwa linanukia sana, na unaota unakuta naye kwenye bustani iliyojaa maua mengi sana. Huyu mwanajini anakuwa amevalia mavazi meupe, anang'aa sana, yani unaona ni mwanamke mashallah, ana nywele ndefu, anang'aa, ni mzuri, lakini utambue umependwa na jini huyu. Mwanajini huyu anakuwa ni mzuri, ametoka katika farume kubwa. Ina maana kama ni mwanamke anaitwa Marikia, kama ni mwanaume basi atakuwa ni mfalme. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, unapoota ndoto umekutana na huyu mwanajini, au unaota ndoto uko unakutana na mwanamke, lakini mwanamke huyo unakutana naye katika bustani kubwa au katika msitu mkubwa. Unaweza kukutana na msitu, lakini msitu ule unakuwa umejawa maua mengi sana, umejawa maua mazuri sana, lakini anakukabidhi zawadi. Kisha zawadi ile, mpenzi mtazamaji, ukaipokea, ukiinusa inanukia vizuri sana. Kisha mwanamke yule akakuonyesha majumba ya kila aina, mwanamke yule akakuonyesha sehemu nzuri za starehe za kifahari, akakupeleka hata baharini, akakupeleka msituni kama hivi, lakini msitu ule unakuwa umepambwa na mandhari nzuri, ina maana maua, pakiwepo miti mizuri, chini unakanyaga kunakuwa na maua, basi kunakuwa na manukato mazuri. Ujue umefanikiwa kupendwa na jini huyu mzuri. Inatakiwa uweze kuwa naye, uweze kushirikiana naye na uweze kumkaribisha kwenye maisha yako, kwa sababu unapomkaribisha mwanajini huyu, utambue kwanza wewe na uzao wako mmeingia kwenye neema na baraka. Mwenyezi Mungu kakutunuku kukupa mwana kiumbe huyu ili akutoe kwenye shida, akutoe kwenye mitihani, akutoe kwenye ziki, akutoe kwenye suruba ambayo uko nayo. Basi mwanajini huyu kama utamtumia vizuri mwanajini huyu wa Marikia, basi unaweza kufanikiwa sana. Lakini wengine watasema mimi ninapenda kuoa jini. Jini huyu unapopenda, unapohitaji wewe, sasa yeye hajakuhitaji ila wewe unamuhitaji, ni lazima uachane na anasa nyingi. Ina maana nikizungumzia anasa nyingi, kama wewe ni mlevi basi huwezi kuwa na jini huyu. Kama wewe ni mtu unavuta vile vileo vya kuvuta, kama ni bangi sijui ni nini, basi vitu hivyo vya anasa huwezi kuwa na mwanajini huyo, kwa sababu mwanajini huyu hataki mtu mchafu. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, hata nyinyi mnaohitaji kushirikiana na viumbe hawa, kuna jini huyu anatoka katika farume ya kisharifu, farume nzuri, farume ambayo pia inaswali na muogopa Mwenyezi Mungu, iko karibu na Mwenyezi Mungu. Lakini utambue pia hawa ni viumbe wameumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo familia hii ya kisharifu, familia hii ya kimalikia kutoka katika hiyo falume ambayo utakuja sasa kuweza kukutana na mwanajini huyo, kama yeye hajakuchagua, kama wewe ndo unamhitaji, basi kuna utaratibu ambao unatakiwa kuufanya na ukawa na huyu mwanajini wa Marikia, basi ukaweza kuishi maisha mazuri. Lakini utambue hataki kukwazwa. Ni mwanajini ambaye ana upendo, ni mwanajini ambaye ameumbwa na huruma sana, ni mwanajini ambaye anasaidia sana katika kama ni maskini, ni mtu unakuta mwingine ni mtu ambaye amepata mitihani, hamna mtu wa kumsaidia, basi anapokutana na mwanajini huyu moja kwa moja anaweza kumsaidia na kumtoa katika mitihani, kumtoa katika shida, pia kutoa katika umaskini. Lakini jini huyu pete zake pia zinakuwa tofauti na pete zile za Mfalme Suleiman bin Daudi, kwa sababu pete huu unakuwa ni utawala mwingine. Kwa hiyo kunakuwa aina za pete zake. Pete zake zinakuwa ni kito ambacho kinakuwa kinamilikiwa sana sana, tunasema ni kito cha madini ya Tanzanite. Kwa hiyo asili yake huyu jini anavyokupenda, kwanza atakupa pete ambayo ni asili yake inakuwa na jiwe la Tanzanite. Kwa hiyo unapomiliki jiwe lile, na maana yeye ni wa thamani. Kwa hiyo kama yeye ni wa thamani, anakufanya na wewe uwe wa thamani na maisha yako yatakuwa ya thamani, utakuwa ni mtu mwenye kuheshimiwa, ni mtu wa kukalimiwa na kila mmoja. Kwa hiyo wapenzi watazamaji, mimi naitwa Dr. Mama Kavumo. Nilikuwa naendelea kuwapa elimu chache ya viumbe hivi visivyoonekana na kushirikiana, na pia kama unataka kuingia katika mahusiano, ni wa viumbe waaminifu sana, ni viumbe wenye upendo sana, vile vile ni viumbe ambao wanaweza kukutoa katika umaskini na shida na mahangaiko ulionao wakaweza kukusaidia. Kwa hiyo msisite kuwasiliana na mimi kwa namba yangu 0712944434. Usiache kusubscribe channel yangu, usiache kunifuatilia, tuendelee kunifuatilia, muendelee kusubscribe channel yangu ili tuendelee kupeana elimu, kuendelea kuelimishana kwa mambo mengi, tuendelee kusaidiana.
Uko sehemu mbalimbali, kuna matatizo yanakusumbua, familia yako inakupa shida, kuna vitu vinakupa msongo wa mawazo, hebu usisite kuwasiliana na mimi Dr. Mama Kavumo. Endelea kunifuatilia kwenye chaneli yangu. Nyinyi muwe ni ndugu zangu, nyinyi ni rafiki zangu, nyinyi ni watu wangu wa karibu. Tunaendelea kusaidiana kwa namna yoyote ile, uko nchi yoyote ile, uko mbali, lakini mimi nasema panapokuwa uko unahitaji msaada, hamna sehemu mbali. Endeleeni kunifuatilia, karibuni sana.